Bana, ukiwa unapita kwenye mitandao mingi ya kijamii nchini Tanzania, baadhi ya peji nyingi za udaku nchini Tanzania zimeishia chapisho likionyesha picha ya mrembo huyu anaitwa Nicole, mmoja kati ya mwanadada maarufu sana nchini Tanzania ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kwa namna ambavyo anaonekana muonekano wake. Sasa baadhi ya taarifa zilizopo ambazo sio rasmi zinasema kwamba mwanadada huyu ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu ambazo bado hazijajulikana mpaka sasa hivi. Ukiwa unafuatilia vyanzo vya karibu vya mwanadada Nicole bado havijatoa taarifa rasmi kuhusiana na taarifa hii ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikisema kwamba mwanadada Nicole ameshikiliwa na jeshi la polisi. Lakini pia ukiwa unapitia kwenye page ya Juma Lokole, mmoja kati ya mtu naye maarufu sana ambaye ameliteka soko la mitandao ya kijamii nchini Tanzania, lakini pia mtangazaji kutoka Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham, ameshare screenshot kama alikuwa amepewa taarifa na mmoja kati ya mtu ambaye anampaga huenda vyanzo vya taarifa zake kuhusiana na masuala yote ya udaku, ikionyesha kwamba wakiwa wanachat na kusema kwamba mwanadada Nicole ameshikiliwa na jeshi la polisi. Kitu pekee ambacho amekizungumza hapa ni kama amemshutumu mwanadada Nicole ni tapeli. So chanzo ambacho huenda kinasadikika mwanadada Nicole ameshikiliwa na jeshi la polisi huenda ni utapeli ambao ameuzungumzia hapa. Kama nilivyokuambia, mpaka sasa hivi taarifa rasmi kutoka jeshi la polisi bado haijatoka, lakini pia kutoka kwenye vyanzo vya karibu vya mwanadada Nicole bado havijatoka, na mpaka sasa hivi hakuna taarifa rasmi ambayo imetolewa. Lakini kwa kitu ambacho kinaendelea kwenye hizi peji za udaku, nikaona nikuletee hapa. Kama huenda na wewe umekutana na hii taarifa, basi unaweza ukashare comment kupitia chini ya video hii ukatuambia kama ni kweli umekutana nayo hii taarifa na ina ukweli kiasi gani, na kama kuna vyanzo ambavyo tayari umekutana navyo vinatoa taarifa kuhusiana na chanzo cha kukamatwa kwa mwanadada Nicole kama inavyoelezwa hapa kwa Juma Lokole, lakini pia kwa baadhi ya peji zingine za udaku nchini Tanzania zikisema kwamba mwanadada Nicole ameshikiliwa, basi unaweza ukashare na sisi kupitia kwenye comment hapo. Nataka nikupe historia fupi kuhusiana na huyu mwanadada Nicole ambaye kimsingi amemake headline sana, lakini pia amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ameteka soko la mitandao kwa ukubwa sana kulingana na namna ambavyo amejitengenezea audience kubwa. Ukiwa unapita kwenye ukurasa wake wa Instagram, ana zaidi ya wafuasi ambao wanamfuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram zaidi ya milioni 1, lakini pia mitandao mingine kama Snapchat, TikTok and all that, amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana, lakini pia ana mashabiki wengi ambao wanamfuatilia na kila siku wanapenda kile ambacho anakifanya. Sasa siku za hivi karibuni kuna taarifa ambayo ilikuwa inasambaa pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusu huyu mwanadada Nicole, wengi wakisema kwamba kwa namna ambavyo muonekano wake ulivyo sasa hivi ni kwamba huyu mwanadada amefanya surgery ya kuongeza hips za makalio, lakini pia ameongeza umbo la matiti yake, na namna ambavyo anaonekana hapa ukiwa unapitia kwenye baadhi ya machapisho yake tofauti tofauti kwenye ukurasa wake wa Instagram, basi utakuwa unaridhiana na hichi ambacho nakwambia. Amekuwa ni moja kati ya mtu pia ambaye amekuwa na mvutio sana kwenye mitandao, lakini pia hata post zake zote ambazo huwa anaziposti kwenye mitandao ya kijamii, wengi wamekuwa wakiona kama ni kweli huenda kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa amefanya surgery ya makalio, basi huenda kina ukweli ndani yake, kwa sababu kwa namna ambavyo unaona baadhi ya posti hapa, hata comment nyingi za mashabiki wamekuwa wakilizungumzia hili namna ambavyo wanaona. Lakini pia Nicole amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye kimsingi anafanya mitandao inachangamka sana, yani in case kama akipost chapisho lolote kupitia ukurasa wake wa Instagram, the way ambavyo watu watareact, lakini pia namna ambavyo watu wengine watakuwa wanakosoa, kutoa comment nyingi sana kuhusiana na kile ambacho anakiposti, basi mitandao inakuwa ya moto sana. Kama unavyofahamu, Tanzania sasa hivi imeshika hatamu kwenye swala la mitandao ya kijamii, lakini pia mitandao ya kijamii tunaweza tukasema inachukua sehemu kubwa kabisa ya maisha ya wanadamu wengi sana kwa sasa hivi, kwa sababu mtu huenda haiwezi kapita siku bila kuingia Instagram, bila kuperuzi kwenye mitandao na kukutana na taarifa zozote ambazo kimsingi anatamani kuzisikia kila siku. Wengi wamekuwa wakimfananisha mwanadada Nicole dhidi ya mwanadada, wamekuwa wakitengeneza competition ya hapo mwanadada Nicole pamoja na mwanadada Malaika Cute, ambaye kimsingi naye ukiwa unatazama mionekano yao kwa pamoja ni wana wengi wamekuwa wakisema kwamba hawa wote wamefanya surgery ya kuongeza baadhi ya maumbile kwenye miili yao, na hii pia imekuwa ni story kubwa sana kulingana na namna ambavyo pia wanakuwa wana pia kwenye posti, lakini pia kwenye video tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukashare pia jumbe yako hapo chini ya hii video, tuambie kwa hichi ambacho kinaongelewa, unahisi ni kweli mwanadada Nicole amefanya surgery ya maumbile yake, baadhi ya maumbile kwenye mwili wake, au kuna namna tu labda ukuaji ndio umefanya mpaka haya mengine yote yameendelea hapa. Lakini pia kitu kingine ambacho napenda kuona kwa baadhi ya mashabiki wengi wa Kitanzania wamekuwa wakitoa comment positive sana kulingana na ule ukweli ambao uliopo. Wengi wao wakisema kwamba hizi surgery huenda zina side effect. Mtu anapokuwa anafanya surgery kuongeza baadhi ya maumbile kwenye mwili wake, basi kuna namna kuna athari ambazo zipo, lakini pia katika namna moja au nyingine, licha ya kuwa tu kwamba unakuwa unatengeneza mvuto kwa watu, lakini pia kuna athari zingine kubwa za kiafya ambazo unaweza ukakutana nazo. Lakini pia wewe kama unajua baadhi ya matatizo ambayo mtu anaweza akapata pale ambapo atafanya surgery ya kuongeza baadhi ya maumbile kwenye mwili wake, unaweza ukadrop comment yako hapo na mwingine atajifunza, atakuwa ameelewa namna ambavyo anaweza akafanya. Nimemtaja mwanadada Malaika kwa mwaka jana 2024, pia ukiwa unataja moja kati ya warembo nchini Tanzania ambao waliteka mitandao kwa ukubwa sana, lazima utamtaja Malaika kulingana na namna ambavyo alikuwa na roll up kwenye mitandao, lakini pia tuliona pia aliapia kwenye baadhi ya video za wasanii akiwemo Harmonize kwenye moja kati ya teaser ya wimbo wa Wangu ambao unapatikana kwenye album ya The Godson ya mtu mzima Marioo, moja kati ya album kali sana ambayo kwa mwaka jana tunaweza tukasema imefanya poa sana. Ukiwa unaangalia kwenye ile video pia ile official music visualizer aliyopia pale mwanadada Malaika Cute, na hiyo pia watu waka connect dot wakasema kwamba huenda Malaika Cute yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii Harmonize kulingana na zile picha ambazo tulikuwa tunaziona kwenye mitandao anapiga wote kwa pamoja, lakini baadaye tukaona Malaika Cute yeye mwenyewe akakanusha akasema kwamba kilichokuwa kinaendelea pale ni kazi tu, hamna kitu kingine chochote ambacho kilikuwa kinaendelea katikati yao, lakini ni kazi tu ambazo ziliwakutanisha mpaka wakajump in pamoja kwenye joint ya wimbo wa Wangu ambao wa msanii Marioo pamoja na Harmonize. Na this time around pia tumeona wamekuwa na ukaribu ambao kimsingi unaletea tija kwenye ufanyaji kazi wao. Bana, mimi naitwa Bounce, hii ni Bongo East. Make sure umesubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu, lakini pia umeturn on notification kila siku. Uwe mwanafamilia na mtu pekee ambaye kila siku tukikutana hapa tunapeana habari zote za kiburudani, lakini pia zile trending stories zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Nikipata taarifa rasmi kuhusiana na hii taarifa ya mwanadada Nicole, basi nitakuletea hapa. So jukumu lako ni moja tu, endelea kukaa hapa, lakini pia endelea kufuatilia video zetu zingine zote kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter. Tunatumia jina moja tu, Bongo East. Mimi na nyinyi washikaji zangu, tukutane tena hapo baadaye. Bye bye.